Wote ni jambo zuri sana. Sasa nirudi kidogo mahali qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu asema, enyi mlioamini, nikisia walioamini mbunge huyu inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Tumefaradhisha juu yenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. Mungu akatumia la'allakum tattaqun. Hii la'alla, watu wa nahau wanajua kwamba la'allakum tattaqun, ikitumika herufi la'alla kuna matarajio ya kwamba wewe utakuwa mcha Mungu, kama utafunga utakuwa mcha Mungu. Na dalili zimeonyesha kwamba mbunge umekuwa mcha Mungu. Kwa nini niseme hivi? Tuambiwa tukifunga vizuri, tukimaliza tukasali tarawehe, tukamaliza, siku ya Idi ikiingia tunakuwa kama tuliozaliwa na mama zetu, kwamba hatuna dhambi. Labda alikataa mwenyewe kwamba kuna mambo mengi katika Ramadhani yaliyotoka tuliyofanya. Kwenye Ramadhani ukimpa mwenzako nusu kilo ya sukari unaambiwa umempa kilo 20. Ukimpa kilo 1 ya mchele unaambiwa umempa kilo 50. Alafu Ramadhani imemalizika hukusamehewa. Sasa wewe dalili ya kwamba umesamehewa ni kule kujua kwamba umekuwa kama mtoto. Maana hivi sasa kule aliyefunga, aliyesali tarawehe, ikihesabiwa zile siku za tarawehe, kuna siku za kwamba mwezi kadhaa unasamehewa wewe na wazazi wako, mwezi kadhaa unapata kibali, mwezi kadhaa katika hiyo Ramadhani, mpaka ikafika Lailatul Qadri, mpaka mwisho. Sasa kuoni ikimalizika Ramadhani tumekuwa kama watoto. Mtoto kwamba hana dhambi, sio jamani? Mswalini Mtume, mtoto mdogo hana dhambi. Kwa hiyo wewe mbunge ukaona kwamba baada ya kuwa umekuwa kama mtoto, lakini mtoto si amezaliwa, basi niwakumbuke wazazi wangu. Hiyo ni akili nyingi, kitu kikubwa sana. Kumbe mimi nimekuwa kama mtoto mdogo, sina dhambi, basi niwakumbuke wazazi wangu. Mungu asema bil walidaini ihsana, wazazi wawili watakiwa watende wema. Tena kuna aya zinasema wala takul lahuma uf wa kul lahuma qawlan karima. Wazazi wako, kuna watu wengine ni wapumbavu, ni wajinga na nusu. Mtu baba yako unaweza ukaongea naye ukamwishiria kidole hivi. Mungu asema baba yako sio ukamwambia bwana fanya kaza kaza, mzee na wewe umekufuru, wewe utakuwa mtu. Kwa hiyo Mungu asema wazazi wawili watakiwa watende wema. Tena Mungu asema alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Watu ambao walikuwa wanamcha Mwenyezi Mungu, wanamwogopa Mwenyezi Mungu, basi watapata furaha katika huu ulimwengu, watapata furaha mbili, fi dunia wal akhirah. Furaha ya kwanza ni pale baba yako siku ile mbunge ulikuja kumzika mama yetu kule kwenye nyumbani kwenu kule. Mama yako alipokuwa ni mzima unamtenda wema, baba yako alikuwa unamtenda wema. Ndio hiyo, wacha Mungu watapata furaha mbili, furaha ya duniani na akhera. Baada ya kufa, furaha ya pili ya mzazi ni hii uliyoifanya leo. Kuwakumbuka wazazi wako ni jambo kubwa sana, kitu ambacho wengi hawatapata. Kuna wengine vitambaa watakufa fuifuifu, hawatakumbukwa, lakini wewe umekumbuka kwamba mimi nimezaliwa, basi wakusanya watu wawaombee wazazi wako. Hapa gari ilikuwa watu wanatosha wa hapa gari, mwalimu ulikuwa anatosha, lakini ukaona uite watu kutoka Baga, kutoka huko wapi, kutoka unatarajia, hujui kwamba nani mwenye baraka. Kuna watu wana baraka. Kwa hiyo tunasema Mwenyezi Mungu ajalie wazazi wako huko waliko wapate wema, na kupata wema ni hivyo. Dalili ya mvua ni mawingu. Hiyo tulivyoonyesha kuja huku, basi ni dalili nzuri sana. Mimi nasema nikuambie jambo moja tu. Jambo moja, Nabii Musa alayhi salam Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu nijalie mimi nipendwe na watu wote ulimwenguni. Nabii Musa amwambia Mungu, ambiwa Musa, umeomba kitu ambacho sikukiumba. Umeomba kitu ambacho sikukiumba. Kitu cha kupendwa na watu wote sikukiumba hicho. Aambiwa Musa, aliyekuumba wewe nani? Asema ni wewe Mungu. Nani aliyemuumba babio? Asema ni wewe Mungu. Nani aliyemuumba mamio? Asema ni wewe Mungu. Nani aliyewaumba watu wote? Asema ni wewe Mungu. Nani anayewaruzuku watu wote akawapa riziki? Asema ni wewe Mungu. Mungu amuuliza Musa, amwambia, je, hao watu wote hao wananipenda? Kuna wengine wanaabudu mizimu, kuna wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mafuta wakiatia kwenye pamba ndio wanaomba ndio Mungu wake. Kwa hiyo Musa huwezi kupendwa na watu wote duniani. Sema Musa upendwe na watu wengi. Kwa hiyo tunakuthibitishia Mheshimiwa Bosnia kwamba huwezi kupendwa na watu wote hapa Lushoto. Mungu hakuumba hivyo, lakini utapendwa na watu wengi. Na Mwenyezi Mungu ajalie upendwe na watu wengi.
Amen.
Mimi nililaumiwa siku ile ya Harambee. Siku ile ya Harambee kule tulikaa na wenzangu hawa baraza la masheikh kwamba alitakiwa kuja kuhamasisha Harambee ni Dr. Sule kutoka Dar es Salaam, lakini ametaadhari, amepata udhuru. Nani anaweza kutupatia mhamasishaji wa Harambee? Mwenzangu kawaambia mimi nachelea, kama nitasema mtaona ninapendekeza. Sema sema tu. Naambia mwanafunzi wangu Mwalimu Abdi anaweza, Sheikh wa tarafa ya Mlola anaweza akahamasisha Harambee. Nilipoongea hivyo kuna Sheikh Abdallah huko Lukono, anambia bwana huyo anafaa, huyu bwana asema yule anafaa. Tukamuita, bila shaka mliona Harambee alivyohamasisha pale. Lakini maneno yale aliyoongea, kuna watu wamenipigia simu, wameniletea message, mwanafunzi wako bwana ameongea maneno timu nzima, ameongea maneno, anampigia Bosnia nani kampeni. Sisi bwana hatumtaki Bosnia, yeye anampigia kampeni. Sasa ndio haya nakwambia kwamba huwezi kupendwa na watu wote. Hata Mungu hakupendwa na watu wote. Na sasa wewe Bosnia, kuna mtu uliyemuumba, kuna mtu uliyemruzuku kama nakupa Sasa Mungu aliyewaumba, aliyewaruzuku, aliyemuumba baba yako, mama yako, vitu vyote na wanyama, hawampendi. Wengine wanaabudu mizimu, wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu miti. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu akujalie upendo na watu wengi. Hii itakuwa ni jambo zuri, lakini kupenda na watu wote hawatakupenda. Mimi niseme Mwenyezi Mungu ajalie. La mwisho niseme hapa, tutahitimisha, tutatumia kuhitimisha kwa ilmu. Hiyo tutakayohitimisha ndio elimu kubwa hiyo utaiona. Maana unaweza ukangojea hatimulikuroni wa sharafi wa karami, utaiona hiyo, lakini hiyo tutakayotumia ndio elimu kubwa zaidi. Inahitimishwa huko Lamu, huko Shamsul Maarif, huko Shamsia, huko Zaharau. Nasikia bwana, ili tutokee katika malengo. Baada ya kuhitimisha, tukimaliza, tutakiwa wale watu wa Ngoi kwa heshima ya kupongeza madiwani, kwa heshima ya kuwapongeza kina Kikoti na wengine na wengine waliotoa salamu na kunipongeza mimi, watapiga kipokeo kimoja, kasida moja, lakini wasikae kule, maana wakikaa kule hao wanasimama wanatuzuia. Nataka muangalie watu wazee wa Ngoi waje hapa wapate nafasi hiyo kasida watakayoipiga, waje hapa tuwaone sote tukiwa tumekaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalie. Hapa tunataka tuchague mzee mmoja ambaye ni mmoja wa hapa, ile fati ya kuhitimisha, au kama hamna mimi nitafute mzee nitampata. Kuna kiamu. Haya, tuambiwa usome mlango wa kiamu ndio kuhitimisha kwa sasa. Haya, msomaji.